Kwingineko, katika juhudi za kukuza uwekezaji katika uzalishaji, viwanda vya kilimo na kuboresha ushindani katika sekta ya kilimo kwa njia endelevu, serikali ya taifa kwa ushirikiano na zile za kaunti zimeanzisha miradi jumuishi na hifadhi za viwanda maarufu kama CAIPs. Akizungumza katika mkutano na baraza la magavana kutathmini hali ya maendeleo ya awamu ya kwanza ya miradi 19 ya CAIPs, Naibu Rais Kithure Kindiki amesisitiza kwamba ujenzi wa awamu hiyo uko katika hatua endelevu huku awamu ya pili kunradhi ya CAIPs 16 ikiendelea.
Punde tu baada ya kuhitimisha mkutano wa kuangazia hali ya maendeleo ya ujenzi wa maeneo maalum ya kiuchumi SEZ na maeneo ya usindikaji wa bidhaa za uuzaji nje EPZ mapema hii leo, Naibu Rais Kithure Kindiki alikutana na maafisa wakuu kutoka serikali ya taifa na zile za kaunti kutathmini hali ya maendeleo ya miradi jumuishi na hifadhi za viwanda 19 ya CAIPs.
A CAIP is not just a building. There are many things around production, marketing, and incidental issues. Some of them are trade issues, trade-related policy and other measures.
Akizungumza katika hafla hiyo, Kindiki aliwataka magavana husika kuwahamasisha wadau wa uzalishaji kuhusu mradi huo ili kuimarisha ufanisi.
Depending on what is being aggregated and whatever is being value added, have we started sensitizing the production ecosystem? Because you can assume that we will aggregate potatoes, but the farmers are not ready. They have decided to abandon the potato farming. They are venturing to something else.
Kwa mujibu wa naibu rais, kati ya miradi sita ya CAIP hadi 10 zinatarajiwa kukamilishwa na kuzinduliwa mwaka huu, mpango ambao unaweza tu kuathiriwa iwapo kutakuwa na ucheleweshwaji na changamoto za uzalishaji na masuala ya masoko.
This year, about between 6 and 10 of the CAIPs, all those issues I have said here, the three issues of the brick and mortar completion, the production issues and marketing issues will be resolved. We can actually commission between 6 and 10 CAIPs towards the end of this calendar year.
Mapema leo Kindiki alisisitiza kwamba uanzishaji na uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi SEZ na maeneo ya usindikaji wa bidhaa za uuzaji nje EPZ ni ufunguo wa malengo ya Kenya ya viwanda na uundaji wa ajira, macho yote sasa yakielekea kwenye miradi hizi hadi zitakapokamilika. James Baraka, Runinga ya KU,